Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal iman. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa tuwe na umakinifu wa akili kwenye usikilizaji wetu wa somo hili letu la leo lililopewa unwani hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Hapa twamaanisha hali ya misingi, hali ya kimisingi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza unwani hii kwa suali, limadha nuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tunampenda nabii? Kwa nini tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikiliza vizuri sana. Jibu ikiwa ndio kuondoka kwa chombo hiki cha muhadhara huu ni kuwa nuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna mahabbatahu mahabbatun lillahi azza wa jalla, kwa sababu mapenzi ya kumpenda yeye ndiyo mapenzi ya kumpenda Mungu na ndiyo mapenzi ya Mungu sallallahu azza wa jalla. Kwa maana twampenda Mtume kwa sababu mapenzi yake ni mapenzi ya Mungu azza wa jalla. Naam, sisi Waislamu tunampenda Mungu na twalipenda alipendalo Mungu na tunalichukia analolichukia Mungu. Pia haitoshi, tunapenda pia kwa ajili ya Mungu, hata tunachukia kwa ajili ya Mungu, hata tunatoa kwa ajili ya Mungu, hata tunanyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndicho kilele cha msingi wa imani, bali ndiyo tamu ya imani ya Muislamu. Na hapati Muislamu yoyote tamu ya imani mpaka awe hivyo. Awe vipi? Akipenda apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akichukia pia achukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata ukimpa mtu kitu umpe kwa ajili ya Mungu, hata ukinyima mtu kitu unyime kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na huo ndio ukamilifu wa imani na ndio tamu ya imani, kwa sababu ilivyothubutu ni mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akatukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu akatoa kwa ajili ya Mungu na akamnyima mtu kitu kwa ajili ya Mungu, hakika amekamilisha imani.
Na hakika mtu huyo amekuwa na ukamilifu wa imani. Kwa hivyo pendo la kwanza la dhati la uhakika wa muumini ni pendo lake la kumpenda Mungu kuliko kupenda kitu chochote kabisa. Sasa kisha tusikie, kwa sababu la Mungu la mtume na la mtume la Mungu. La utiifu wa mtu kumtii Mungu ndio amemtii mtume. La uasi, mtu kumwasi Mungu ndio amemwasi mtume. Angalia, man yuti llaha wa rasulahu, utakuta aya imefunga vipi? Wa man yasi llaha wa rasulahu. Kwa hivyo pendo la Mungu ni pendo la mtume, pendo la mtume ni pendo la Mungu. Lakini wa kwanza wa kuchangulizwa kwa mapenzi kwetu sisi waumini kwa mujibu wa fiqh ya Qur'ani, kwanza ni Mungu. Dalili ya hilo ni kwa kuwa kuna walioifanya miungu, kuna walofanya vitu vingine miungu, miungu yao, wakapeleka mapenzi yao yote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha hapo pia akapiga mfano, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada ish yuhibbunahum kahubbillah. Kuna katika watu ambao wamewafanya wasiokuwa Mungu wa haki kuwa ndio miungu. Angalia, yuhibbunahum, wanawapenda wao, kahubbillahi. Hapa kwa wepesi wa Kiswahili tusema kama jinsi waumini wanavyompenda Mungu. Yakubalika kitafsiri hivi, kitafsiri hivi. Ibn Jarir Tabari asema hii yuhibbunahum kahubbillah, bimaana yuhibbuna alihatahum kama yuhibbu alladhina amanu Allaha. Lakini kisha ikaleta tofauti, asemaje? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ibn Jarir Tabari kasema hivi, asema hii wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahu, katika watu kuna waliowafanya asikuwa Allah Mungu huu wa haki, akawafanya ndio miungu yao. Yuhibbunahum, wakawa wanawapenda wao, kama yuhibbu almu'minuna Allah, kama waumini wanavyompenda Mungu. Lakini walladhina amanu ashaddu hubban lillah, katika kuzikutanisha hizi aya, waumini wana pendo la ashadi kumpenda Mungu, kwa maana wampenda Mungu sana. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kwanza nkupendwa Mungu sana kwa mujibu wa imani ya muumini, na kuna wasokuwa waumini wapenda miungu yao, lakini halishindi pendo la waumini kumpenda Mungu wao wa haki. Tayib. Sasa twampenda mtume kwa maana mahaba yake ndiyo mahaba ya Mungu, kwa maana twayapata mapenzi ya Mungu kwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya zathibitisha. Moja. Mbili, nuhibbu nabiyana sallallahu alayhi wasallam, tunampenda nabii wetu sallallahu alayhi wasallam, lianna Allah ta'ala ahabbahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka amempenda yeye. Allah amempenda Nabii Muhammad. Ikiwa Allah amempenda Nabii Muhammad, haki ya sisi waja wa Allah ambao ni waumini ni haki kumpenda alopendwa na nani? Na Allah. Kwa hivyo kimsingi, la pili, twampenda Nabii Muhammad kwa sababu Mungu amempenda, nasi kama waumini, kwa kuwa Mungu wa mwenyewe katusifu, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Lakini walladhina amanu, shatuende kantefute walladhina amanu, man humul ladhina amanu? Ni maana kusema mimi muumini, mimi muumini. Si hivyo.
Kama mimi muumini na watu wasema mimi Muislamu, na Uislamu wako nazaliwa Muislamu, nomba Muislamu, kwa Muislamu, haendi hivyo. Nasome man humul ladhina amanu. Alladhina amanu ni holela tu, kwa kuwa umepiga shahada yako la ilaha illa Allah, basi wewe ni mu'min. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na ikiwa mpaka kitu kimerekodiwa na Qur'ani, ni maneno ya Mungu haya yaliyorekodiwa. Kitu kurekodiwa sikuweko kitaka kwa kipacha au vipi? Ukifungua Qur'ani utaona walladhina amanu, Mungu asifu wale walioamini. Tena hawakusema shadidul imani billah, sema ashaddu hubban lillah au shadidul hubbi lillah. Ashad kwa maana wanapendo zaidi, wampenda mno kikwecho kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twampenda mtume kwa sababu amependwa na Mungu. Isitoshe wakhtarahu, kisha pia twampenda mtume kwa sababu kachaguliwa na Mungu, kachaguliwa na Mungu. Tumeelewana? Na kuchaguliwa na Mungu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, na Mungu ni mjuzi zaidi kujua wapi inastahiki risala yake kutumwa na nani astahiki kutumwa. Ukienda katika Alamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mbali wacha kitabu hiko kikubwa cha Ibn al-Qayyim na vinginevyo, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitazama katika roho za waja, nyoyo za waja, akauona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo mzuri safi kuliko nyoyo zote, akamchagua kwa risala yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamchagua. Taka uelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu kumchagua hakuchaguliwa na rais yoyote, wala si mtu kumchagua mtu. Ni Mungu wa mtu kumchagua mtu kwa kujua ule Mungu kustahiki kwa huu mtu kuchaguliwa. Si mtu kumchagua mtu ambaye hili jitu lina pesa kweli kweli, akikohoa huwa shilingi zikinitoka kwa kona. Si hivyo. Hukachaguliwa bwana, kachaguliwa tu huyo, hata kupigiwa kura. Si hivyo. Ni Mungu mwenyewe ujuzi wake kunjua huyu anastahiki. Sasa hebu hapa tuende kwa picha mzuri, ndio kasema atakamupulike vizuri sana. Walkamalu lillahi wa mutlaqul kamali lillahi. Wasemaje kwamba mtu kachaguliwa na Mungu? Ina maana kumebahatishwa hapo kuchaguliwa fulani? Kumebahatishwa hapo? Hakukubahatishwa Sheikh, hakukubahatishwa kabisa. Baada ya kuwa ikhtarahu, isitoshe wafadhalahu ala sairi khalqihi, kamfadhilisha juu ya viumbe wake wengine. Kamchagua kwanza, baada ya kumchagua kisha kamfadhilisha. Nani bora kushinda mitume yote na manabii wote? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata tukasema ulul azmi minar rusul ni katika mitume bora, lakini katika ulul azmi minar rusul mnavyojua si Mtume Muhammad yupo pia. Kwa hivyo yeye Mtume Muhammad hata katika ulul azmi minar rusul huwa khairuhum. Nani alomfanya bora? Aliyemfanya bora nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni haki ya walopata imani kwa mafunzo waliopokea kwa Mtume Muhammad alochaguliwa na Mungu wa haki na akamfadhilisha, tukipende anachokipenda tumpende anayempenda. Kwa hivyo kimsingi twampenda Mtume Muhammad kwa kuwa kapendwa na Mungu, kachaguliwa na Mungu, kafadhilishwa juu ya viumbe vyake. Pokea vizuri, uwe na uamuzi wa akili yako.
Kati ya mapenzi na mapenzi, pulika vizuri, uchukue uamuzi wako. Kati ya mapenzi na mapenzi, hapo si sherehe. Kati ya mapenzi na mapenzi. Tatu, nuhibbu nabiyana sallallahu alayhi wasallam, twampenda nabii wetu sallallahu alayhi wasallam. Allah, likamali rafatihi, kwa kukamilika upole wake. Nani mpole wa kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa rahmatihi, na rehma zake, huruma zake, hakuna alomshinda. Bi ummatihi, kuhurumia umma wake. Wa hirsihi ala hidayatiha, na pupa lake juu ya uongofu wa umma wake. Ana pupa, ndipo pale ukaambiwa harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Ni kweli, bilmu'minina raufur rahim. Ukisoma Shamailul Muhammadiya, ukimsoma alivyo, na ni mengi, billahi, aliposamehe Mtume na alipotaratibikia, kwangu na kwako ilikuwa nkurusha ngumi za kimataifa. Haki. Sasa twampenda Mtume kwa msingi huo wa inqadhiha min alhalakati waldhalal, na kule kuokoa umma wake kutokamana na uangamivu na upotevu. Kajitahidi, ikisema harisun alaikum, manake mwanzo wa aya inaanza vipi? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, min anfusikum, eh? Ha? Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Hii maana min anfusikum, ma maana kutokamana na nafsi zenu, kutokamana na jinsia yenu. Tena Mungu kaanza laqad, na washwana hao wakotele. Penda mtume kwa misingi hiyo. Tazama hali ya usuli ya kumpenda mtume, usitoke katika nzunguko wa mada hiyo. Nne, nuhibbu nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, twampenda nabii yetu Muhammad likamali nushihi, kwa ukamilifu, kukamilisha nasaha, kukamilika nasaha zake. Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa nasaha, alikuwa si mtu wa lawama kama sisi wafuasi wake leo tutangaza upendo la kumpenda yeye. Ndipo nitaka ukumbuke mawili niliyoyasema nyuma, tofauti ya mapenzi na mapenzi. Mtume SAW sallam alikuwa ni mwingi wa nasaha, alikuwa si mwingi wa lawama. Tafadhalini, kwa roho safi, sisi umma wake leo mwingi wa nasaha ama mwingi wa lawama? Ha? Ha? Ni wingi wa lawama. Hata tusicheni kunena sisi venye lawama nyingi kuliko nasaha nyingi, lakini shika ya kwamba wewe walichangaza pendo la kumpenda mtume, na mtume alikuwa ni mwingi wa nasaha, si mwingi wa lawama, kwa sababu nasaha ndizo zinazojenga, lawama hazijengi, huvunda. We kuna unaponiona huu ni laumu tu, kila unapoona huu ni laumu tu, kila takuandama kwapi, tapachandia gani, penyeza gani mimi kwa hata sasa huu hapa hivi ni muandame. Hakuandamiki kwa lawama. Sisi pate hata moja la nasaha kwako lawama. Basi kama tunataka hali ya kimsingi ya kumpenda mtume, mtume alikuwa mwingi wa nasaha. Mbwa kuwa mwingi wa nasaha na lawama zingapatikana, iwe lawama kwa itilai kikwetu, mara moja moja unlaumu mtu, na iwe lawama kwa ndia kuntia katika mpawa, unlaumu mtu kidogo kisha unweke katika mstari. Lakini lawama tu, lawama tu, lawama tu, si dini hiyo. Hakuna dini ya lawama tu. Mtume anasema ad-dinu ish ad-dinu. Sasa wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa misingi hiyo. Tena baada ya kuwa likamali nushihi liummatihi wa hidayatihi laha, na uongofu wake kutaka kuongoza umma wake, wa ihsanihi ilaiha, na ihsani yake ya kuwafanyia umma wake. Alikuwa mtu wa ihsani. Ndio sisi twampenda Mtume kwa misingi hiyo. Twende na safari. Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam limadha? Lianna hubba nabii sallallahu alaihi wasallam minal imani, kwa sababu pendo la kumpenda Mtume mina ni miongoni mwa imani, na sisi mvaumini, na mtu hupata daraja ya uumini kwa imani, hapati daraja ya uumini kwa Uislamu, hapati daraja ya uumini kwa kuwa Muislamu, hupata daraja ya uumini kwa imani, kwa sababu imani na Uislamu ndicho viwili tofauti ya mbingu na ardhi. Sasa wengi Waislamu si wengi waumini. Kwa nini wengi Waislamu si wengi waumini? Wengi Waislamu kwa sababu Waislamu wengi walonena la ilaha illallah. Tanyima vipi mtu kibali cha kuwa Muislamu na ametemka la ilaha illallah? Lakini okay, ukishatemka la ilaha illallah ndio umekuwa mu'min? La, mu'min ni matendo. Sasa we mwenyewe tofautisha kwa mimi Muislamu matendo yangu nda Uislamu? Mimi Muislamu matendo yangu nda Uislamu? Ukipata jibu hapo basi sema Muislamu mimi, sio kwamba kuwa ni mu'min, kwa sababu ni Muislamu huna matendo ya Uislamu. Na wakati mwingine aweza mtu akawa si Muislamu lakini matendo ya Uislamu. Wala sitaki unyoshe mkono kwa kupapa kunambia si Muislamu ave hutenda matendo ya Uislamu, kwa hivyo tapacha pepo. Pepo si yangu, pepo nda Mungu. Aiva kuntia aiva kuntoa. Mimi sinjui wa kuntia peponi wala wa kuntoa peponi. Najua tu alama za watu wa peponi na alama za watu wa motoni, lakini siwajui kina nani wa peponi wala kina nani wa motoni. Najua innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Hivyo ndivyo ninavyojua mimi. Nasema mtu si Muislamu achenda matendo ya Uislamu. Mtu wakati mwingine huwa si Muislamu lakini matendo akavanda Uislamu, na mtu huwa Muislamu matendo akawa si Uislamu. Mfano mwema, sitaki kwenda nno kwa sababu taka niifuatilize mpaka pale nilipokoma. Red Cross ni shirika la Uislamu? Si shirika la Uislamu. Wachenda hata musiche kunena chumi makafiri yachendwao Uislamu kutangia moto pahala. Red Cross ndio ya kwanza kwenda kusaidia, kufunga mahema, kuwapa nini, kutoa chakula, kuwahami nini. Hao matendo ya Uislamu, matendo ya Uislamu. Mwafahamu jamaa? Hai, wewe waweza ukawa ni Muislamu, lakini Muislamu mwenzako kwenye shida yako asipate hata liwazo ya maneno ya Uislamu. Subiri, subiri, sina cha kukupa, angalau nikupe maneno mazuri, na pengine ikizidi wewe hutoa amechomekewa, hakukubaki hata kifumbu. Kwa hivyo ulikuwa ukifurahi, jaza mwenyewe kwenye mengi, sitaki hapo kakosa ramani. Lakini ni Waislamu, jina chusokuwa na Uislamu matendo, na wako si Waislamu lakini na matendo ya Uislamu. Masala talipwa nini halipwi nini, nenda katika fikhi ya Qur'an, si lazima kila kitu shekhe tu. Tumeelewana? Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa misingi hiyo katika imani. Wa min ajalli wa arfai amali alqulub, na ni katika mambo matukufu sana na amali ambazo Za juu sana kwenye amali za nyoyo. Wa aslin adhimin yatawaqafu ala wujudihi kamalul iman, na ndio msingi adhimu. Manake twatafuta hali ya kimisingi ya kumpenda mtume, hali ya usuli ya kumpenda rasuli. Kwa hivyo pia sema wa aslin adhimin yatawaqafu ala wujudihi kamalul iman, ndio msingi adhimu unaosimama juu ya kupatikana msingi huo ukamilifu wa imani. Kukikosekana mapenzi ya kumpenda mtume, kumekosekana ukamilifu wa imani. Unao imani kwa mwingine, lakini kwenye mapenzi ya kumpenda mtume bado pana upungufu mkubwa sana. Walidhalika, sikiza ulama wetu namna walivyoozesha mambo. Ndipo akasema Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kasemaje? Thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yoyo mambo matatu hayo, yoyote atakayekuwa kwenye mambo matatu hayo. Haya ni maneno yatoko kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayetuhadithia ni Anas ibn Malik, alosoma na kupokea mengi na kuhifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuhifadhi kupitia kwenye kuandikiwa kwa blackboard, kahifadhi kupitia kutoka kwa mdomo, kuhifadhi kwa moyo, kwa taufiki ya Mungu aliowapa maswahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu ndiye kanchagulia mtume marafiki kwa kuwaona wastahiki kwa usafi wa nyoyo baada ya usafi wa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawachagua hawa ndio watakuwa marafiki zako na hawa ndio watakuwa mawaziri wako. Tayib. Sasa Anas huyo hadithi ya matatu, yoyote mwenye kuweko kwenye matatu hayo, ya salam, wajada halawata iman, amepata utamu wa imani. Kwa hivyo hata imani tu, imani upate na utamu wake, na kitu siku zote hata kiwa ni halali kwako, ukala hukupacha utamu wake, pia huwa na mushkili kwako. Kizuri kimepikika lakini chumvi iko kwa mbali mno. Kizuri kimepikika lakini chumvi mlima hakiliki. Umeona? Lakini umesifia kwamba kizuri kimepikika lakini hakiliki kwa chumvi. Kizuri kimepikika lakini chumvi hiyo, yani ile kikwetu hiyo, manake chumvi uangalia kwa mbali pia, lakini angalia kikapikika na ukapacha utamu wake, takuwa huku hula na huku huuliza mpishi. Pengine waambia, lakini mke wangu wewe kweli ulopika, au kuna na mkono wa mtu mwingine, ale mambo ya mkono wa mimbarini ale. Sasa mambo matatu, yoyote mwenye kuweko kwenye matatu hayo amepata utamu wa imani. Jamani, utamu wa imani mambo mengine, na mbele sikuwanukulia mambo mengi, nimewanukulia baadhi tu ya mifano. Wewe mwenyewe ukisikia utasisimuka kwamba kweli watu walihisi utamu wa imani. Suala, mimi msemaji leo na wewe msikilizaji wewe, tumepata utamu wa imani tulizo nazo? Bali linsanu ala nafsihi basira. Tayib, haya la kwanza Anas atuhadithia kwa kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema an yakuna Allahu wa rasuluhu. La kwanza ni kuwa Allah na rasuli wake na mtume wake, ahabba ilaihi, anapendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa wawili hao. Mungu na mtume kwako wawe wapendeza, unawapenda zaidi kuliko wengine wasiokuwa hao. La kwanza. Bado mangapi? Mawili, ambao hao mawili yako mbele katika silsila ya muhadhara, lakini wacha niwaambie hapa hapa ili niliunganishe leo. La kwanza ni hilo, awe Mwenyezi Mungu Allah na mtume wake apendeza zaidi kwake kuliko wengine wasiokuwa wawili hao.
Hilo ni la kwanza la mtu kupata utamu wa imani. La pili, an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillahi, ni mtu apende awe hakupenda isipokuwa kwa ajili ya Mungu. Hakumpenda mtu kinkao kama vakwetu vapenzi va mikao vafao kwa mikao, wala si mikao ya dini. Au vipi? Huu ndio ukweli. Hakumpenda mtu kwa sababu ni nkao wangu, hakumpenda mtu kwa sababu nkabila langu, hakumpenda mtu kwa sababu kazi yake nzuri, hakumpenda mtu kwa sababu mweupe. Kuwa mweupe tena kuwa mweupe ni nini? Ukiwa mweupe ni weupe wako, nami mweusi ni weusi wangu. Ukitazama kioo ukijiangalia, mimi mweupe, na mimi Bahero tatazama kioo nitasema asante mimi, kwa huu weusi wangu. Sikilizeni ndugu zanguni, utamu wa dini yetu inayotufundisha kuwa na sura mbovu kwa mwingine kwenye muono wako, sio picha yake kwenye muono wake. Wewe unaweza ukamuona mtu kwa umbile alilopewa na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, kaifa yasha. Sasa ile kaifa yasha ni kaifa yasha, kaifa yasha yeye, lakini ule alofanywa atakavyokuwa na Mungu, yeye mwenyewe anavyojiona hujiona ni mzuri kushinda wewe unaojiona ni mzuri kuliko yeye. Kwako yeye ni sura mbaya, lakini kwake mwenyewe ni sura mzuri, sura mzuri sana. Na lao utamwambia kwamba kwa hebu songa bwana, uwe kwanza itazame sura zako, wallahi utakula ngumi. Wewe unaambia mimi sura zangu ni mbovu na hujajitazama wewe, wewe sura mbovu, na wewe pengine mweupe kama Yemeni. Hiyo kumpenda mtu kwa nkao, kwa mimi nampenda fulani ni mbajuni mwenzangu, nampenda fulani ni Mwarabu, ndio misingi ya dini. Hiyo misingi si misingi ya dini, hizi si misingi ya dini, hiyo ni asasul jahilia. Asasul jahilia ndio mtu mpenda mtu kwa sababu. Kwa hivyo mwenye kumpenda, la pili, utamu wa imani ni mtu apende awe hakupenda isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La pili safi. La tatu, utamu wa imani. La tatu, utamu wa imani wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu min kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, atukie kurudi kwa kukafiri baada ya Mungu kumuokoa. He, Mungu akikuokoa kwenye ukafiri, akikuleta kwenye imani, usirudi tena kwenye ukafiri. Mungu akikuokoa kwenye mungokaa, akikuleta kwenye mchicha na spinach na nyingine, usirudi tena kwenye mungokaa. Mungu akikuokoa kwenye nchindi, nazi, nkoma, kwa majina yake yote, akikuleta kwenye Fanta na nini nyinginezo, au na majuisi, hizo soda nazo pia zina udhia wake, akikuleta kwenye majuisi ya kisasa, usirudi tena kwenye nazi wala usirudi tena kwenye nkoma. Huko ndiko kupacha utamu wa imani. Sasa jiulize wewe, Mungu alipokupa uokofu wa kuata rosta, ulirudi tena? Ikiwa ulirudi tena kwena rosta tena, sikiza mvambia sigara mbovu unuka kana chudhi, lakini muone nchuki tena rosta ina uovu kachika kuvuja nchuvuja mpaka kama nchu chekechea huchekechea dido domo kana chukule mpaka uchekechee na midomo la. Sasa suala langu, wataka utamu wa imani. Utamu wa imani baada ya Mungu kukupa taufiki kuwata mafegi, ulirudi tena? Kama hukurudi tena, inshallah taufiki mzuri ndiyo utamu wa imani. Usichangaze muumini. Ramadhani achi huata sigara, Ramadhani achi huata nchindi, Ramadhani huata mungokaa, achi kesho ni Idi na iko na dhiki, basi ukaja ukalipa na mwezi nzima.
Ni imani, ni utamu wa imani. Kwa hivyo ni Uislamu na imani, ili uwe mu'min, ili upate utamu wa imani. Tayib, twampenda Mtume kwa misingi hiyo matatu hayo. Tayib, hii hadithi iliyotaja kipande kimoja, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Bukhari fi sahihi. Tayib, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mahabbatu rasulillahi min arkani al-aqidati al-asasiya. Hani maneno ya misingi ya wanazuoni waliopata misingi ya aqida kwenye kitabu cha msingi cha Qur'ani, yakitafsiriwa na maneno ya msingi ya Mtume Muhammad na vitendo vya kimsingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukubali kwake kimsingi jambo lifanyike lipite, ama kukataa kwake, kulinyamazia kwake jambo pia kimsingi. Hakuna kila kitu kufanywa dini ya holela. Hii si dini ya holela, hii ni dini kila kitu msingi. Kwa hivyo twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mapenzi yake min arkanil aqidati asasiya, ni katika rukni za aqida za misingi. Akida yenyewe kifungo alichokufunga Mungu pahala hapa usiondoke. Ukiondoka ukenda pale tayari umefungua na umevunda miko. Ama kule usiende, tumefungika fungika. Hii ndio akida ikaitwa akida, na hii mada mzima ambao niliahidi siku zilizopita, kisha akatokea aliyotokea. Nisema kwamba kwa nitazungumza katika muhadhara, hii ndiyo akida yetu. Pana mambo chungu mzima, lakini biidhnillahi alkarim tutakuwa kuizungumza hiyo mada. Kwa hivyo tunampenda Mtume kwa sababu mahaba yake ni katika misingi ya akida ya kimsingi. Hebu twataka maneno ya wanavyuoni waloshiba kimisingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, sikiliza anavyosema katika kumnukuu maneno yake. Asema hivi: inna halawatal imani, hakika utamu wa imani. Sikiliza maneno mazuri, na Ibn Taymiyyah hapendezi kwa wengine, hatujui sababu ya misingi pia ya kumchukia, lakini sikilize maneno yake anayosema: inna halawatal imani, hakika utamu, halawa ya imani, utamu wa imani, la tujadu, haupachikani. Maana Ibn Taymiyyah, sasa we pima maneno mazuri au maneno porojo. Inna halawatal imani, hakika utamu wa imani, la tujadu, haupachikani, illa bitakmili hadhihi almahabbati, isipokuwa kwa kukamilisha mahaba, mapenzi haya, bithalathati umurin, kwa mambo matatu. Hatta yajida almuslimu halawata aliman, mpaka muislamu apate halawa, utamu wa imani. Na ni mambo matatu gani? Ni yale niliyoambia. Awe Mungu na mtume apendeza zaidi kwake kuliko kupenda kitu chochote. Mtu asipende isipokuwa apende kwa ajili ya Mungu, na mtu atukie kurudi kwenye ukafiri baada ya Mungu kumuokoa kumtoa kwenye ukafiri, kama jinsi ya mtu kutukia kutupwa motoni. Wataka kutupwa motoni? Hutaki kutupwa motoni. Hata wale walituambia ustadhi, dawa ina mitihani mikubwa sana. Umwambia mtu basi swali, yametokea, siwaambii kwa kubahatisha, kufanisha kikao. Swali ndugu yangu, mtu akwambie swali wewe, swali swali wewe. Ah, mbona umenijibu hivi? Nimekujibu hivyo kwa sababu unataka uingie wewe peponi, ni hata mimi niingie motoni. Oyambo, hata mimi niingie motoni, hauyakudara o moto.
Ndipo sasa ukawa msuluhifu kusema ni hata niingie motoni. Huja ukakanyaga kijikatu cha sigara yako wewe mwenyewe kisizime, mara ukakiandika nguu, ukafanya parade ambayo haijafanywa ulimwengu mzima na mataifa, ukauhuruka kwa kiguu kimoja kama mwanga usiku. Na ukiulizwa mbona umekuhuruka kwa kiguu kimoja, kwambia ni hata asikuate nikwate nena nikikaa kidogo cha sigara yako wewe mwenyewe, raha yako kimekucho wewe, uweza moto wa Mungu? Ni usuluhifu tu wetu. Waweza moto wa Mungu? Sema ni hata ngia peponi wewe. Achi mmoja Mungu alimpa salama akenda Maka na alikuwa haswali. Kuna udhia mchunda nyuka kutoka baligi kwake hasujudi ya Mungu, akapacha sadaka ya mtu kumpeka Maka, na hidayah iko mikononi mwa Mungu, pengine huko Maka weza au sivyo? Lakini akaenda Maka kisha akarudi pale pale akavaa swali vile vile. Aliporudiwa, wallahi mchuma akamwambia, shekhe, umekwenda mpaka Maka wewe, sasa mbona ukirudi huswali tena? Na dalili ya hija kukubalika ni kwa kuwa ukirudi wewe wafanya kwa wingi zaidi atakiwa kufanya na huwarudii yale uliyokuwa ukiyafanya. Jawabu kwambia swali wewe basi, wewe wajua mimi niliswali kichambo kutoka niko Maka. Wajua hapa alitumia fikhi gani? Alitumia niliswali kutoka niko Maka kwa sababu amekwenda Maka kwa mwezi mmoja. Hata hivi sasa Maka sasa imekachwa kachwa kwa sababu ya biashara biashara. Huendi Maka ukapiga mwezi mmoja, jamaa hukupeka Maka pengine wakakubika wiki moja tu ili wapache kufanya biashara zao. Huu ndio kweli, au sivyo? Sasa zamani ulikuwa ukienda Maka pengine ukipiga mwezi ama nusu mwezi. Sasa huu muungwana akasema swali wewe, mimi niliswali kutoka niko Maka. Sasa alikonifahamisha mimi kutoka nirudi Maka, wewe hata ukaswali miaka mitatu kwenu rasini utanipata mimi nilosali mwezi mmoja Maka. Maka swala moja 100,000, wewe ukiswali Bakarani la dhuhuri moja ni 100,000. Kwa hivyo sasa paka unifukuze kwelikweli mpaka angalia maneno tumbako, angalia maneno tumbako. Umeona? Mumepata hifiki? Manake akipiga vipindi vitano haram kwa siku moja ni laki ngapi? Si 500,000? Sasa amepiga mwezi. Hela hapo vachu hesabu wapige hesabu. Sasa wakinambia kwamba uwe kwanza taniona kwa mato kwa hizo swala zako. Kwa hivyo hisabu 100,000 100,000. Kwa hivyo waweza ukaja ukaketi tena miaka mitano mimi niwe sikupachi. Umeona mwanadamu leo? Mwanadamu nkanudi nno, kama alivyosema Mungu katika Qur'ani. Nkanudi. Apenda mjadala. Tena mijadala isiyokuwa na misingi. Leo kana linsanu akthara shay'in jadala. Hela wewe mbwa kujadili kwa mtu kupana sana nenda kwa swali mwambia swali uwe mimi swali kutoka Maka. Na Maka hukula chakula ulikula. Tukikuwekea biriani hapa tukukuletea dishi osha mikono tutanambia niliosha kutoka Maka. Corona hizi. Takwenda zako na sinia yako ndio kalupweke kama hukuosha mkono. Wala hatutasikia kwamba kuosha mkono kutoka Maka. Ukiosha mkono kutoka Maka ni Abu Jahali hakuoga, hakuosha mikono, lakini alikuwa ni Abu Jahali. Utamu wa imani haupatikani kinamna hiyo. Waislamu watukufu, umesikia, umeelewa sasa maneno ya Ibn Taymiyyah. Sasa tuendelee, aendelea Ibn Taymiyyah. Fa imanu ba'dhi almuslimina, imani ya baadhi ya Waislamu, baridun, ni baridi baridi. Walidhalika, kwa sababu hiyo tu imani ya baadhi ya Waislamu, angalia kusema Waislamu wote, imani ya baadhi ya Waislamu ni baridi. Kwa hivyo walidhalika la yastashiruna lahu ta'man wala madhaqan, hawahisi tamu wala hawahisi dhauq. Unajua dhauku ya kitu, tamu ya kitu, nkukila kitu ukakichafuna ukakimiza, hukihisi ile tamu yake, ndivyo sivyo? Lakini dhauku ni ile kutaka kujua hichi kitu, ile testi yake.
Ndipo ukaona juisi yako uweza ukacha kidogo. Sasa wapacha dhauku. Sasa na hii imani ina tamu, ina na dhauku yake. Sasa baadhi ya watu kwa mujibu wa neno la Ibn Taymiyyah ni kwa kuwa hawahisi tamu wala dhauku kwa kuwa imani zao ni baridi. Wala yahisuna ujuda mutlaqa, wala hawahisi kupachikana kamwe. Wadhalika liannahum, hilo ni kwa kuwa wao faqadu halawata hadha aliman, wamekosa utamu wa imani hii, wa talawatahu, na uzuri wake. Faqadu halawata hadha aliman wa talawatahu, maneno ya Ibn Taymiyyah. Sikilize. Wayaqulu rahimahullah, na asema Mungu amrahamu, takmilu hadhihi almahabba, kukamilika mapenzi haya, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Akarudi pale pale, ukamilifu wa mapenzi ni awe Allah na mtume apendeza zaidi kwake kuliko wengine, mbali na ale mawili, ili upate hisia za utamu wa imani na dhauku yake. Hao ni maneno ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Ndiyo usalia usuli hiyo ya kumpenda Rasuli. Istoshi. Qala an-Nawawi rahimahullah, msikilize Imamu Nawawi anavyosema. Asema fihi fadlu hubbillahi wa rasuli, kwenye mafunzo haya Mtume, hii kusema machatu akiwa na mtu amepata utamu wa imani, fihi fadlu hubbillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ndani ya hadithi hii pana fadhila za mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wasalihina, na kupenda watu wema, wa ahli lkhairi, na kupenda watu wa khairi, al ahyai wal amwati, walo hai na walokufa. Sikiliza nukati za faida zinazotimbuka kwa kutimbuliwa na wazoefu waloisoma dini hii kuweza kutimbua na kuvumbua mambo na kuleta istimbatat tofauti tofauti. Angalia hapa hadithi inatufundisha fadhila za kumpenda Mungu na mtume wake na kupenda watu wema. Naam, ni haki watu wema kupendwa ama si haki? Ni haki kupendwa. Wa ahli lkhairi, na kupenda watu wa khairi, al ahyai wal amwat, walo hai na walokufa. Walo hai wapende, wana nafasi waendelea na khairi, walokufa unawakumbuka kwa wema, kwa khairi walotuachia nyingi nyingi. Ndipo pale ukaambiwa fanya ya wema uwe na utajo mzuri mwisho wa safari yako, uwe na utajo mzuri. Tayib. Wa min fadli mahabbati llahi wa rasuli, na katika fadhila ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, imtithalu amrihima, ni kufuata amri zao, wajtinabu nahyihima, na kukomeka na makatazo yao, wataadubu bil adabi shar'ia, na kuwa na adabu za kisheria. Huko ndiko kumpenda mtume, na huo ndio msingi wa kumpenda mtume. Ya salam, kufuata maamrisho, kukomeka na makatazo, kuwa na adabu, tena adabu ya kisheria. Jaza jaza tu mwenyewe, kenda nno utakuja wakati useme kwamba kutokewa tusije tukala marungu ya kafi. Lakini pulika, tufike kwenye nukati muhimu sana, hali ya usuli ya kumpenda Rasuli, hali ya msingi ya kumpenda mtume. Sikunena na mpenda mtume tu. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi nuniyatihi, Imam Ibn al-Qayyim katika nuniyati, yale mashairi yake mwenyewe ambayo amekoma yakomea kwa nuni, raha raha ukisoma mashairi Ibn al-Qayyim, kwenye kunukuu maneno kidogo tu asema, shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu, sharuti ya kupenda ni kuwafiki wewe man yuhibbu, man tuhibbu, yule unayempenda, ala mahabbatihi, juu ya kile anachokipenda.
Anachokipenda ukipende bila isyani, bila kuasi, ndio sharti ya kupenda. Fa idha da'aita lahu almahabbata ma khilafika, wewe ukidai mapenzi kwake pamoja na kukhalifu kwake, ma yuhibbu, anachokipenda, fa anta dhu buhtani, wewe ni mzushi, wewe uko kinyume na analolifanya, unaoichangaza unayempenda. Unayempenda muafiki alipendalo ulipende, alichendalo ulichende, ikiwa ni zuri. Atuhibbu a'da alhabibi watadai, wewe wapenda maadui wa kipenzi. Alhabibi ni mtume, wewe wapenda maadui ya kipenzi ambaye ni mtume. Watadai, hapo hapo kaja kudai hubban lahu, mapenzi ya kumpenda mtume. Madhaka biimkani, hilo halimkiniki, haliwezekani. Wapenda maadui wa mtume kisha wachangaza mapenzi ya kumpenda mtume. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, hivyo hivyo wawapiga vita vipenzi vya Mungu, na wajua kwamba kwa mwenye kumpiga vita kipenzi cha Mungu amechangaza vita na Mungu kwa hadithi ambayo ni sahihi. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, hivyo hivyo wewe wapinga na kupafanyia uadui vipenzi vyake mtume na vipenzi vya Mungu. Aina almahabbatu ya akha shaitan, yako wapi mapenzi ndugu yake shetani? Wewe ndio shetani ache. Hudai mapenzi mukhalifu wa unaompenda. Mapenzi gani? Haiwezekani. Kudai mapenzi ni kumpenda unayempenda kwa kutenda analolitenda. Kifungu chengine wasema pana ibara ya wanavyoni nyingi katika kubainisha uhakika wa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tafsiri yake. Yani mapenzi ya Mtume na tafsiri yake ni nini? Chukua vizuri lisomo jamani, manake hupicha miezi hizi kozi kakauka kwa hilo hilo la kumpenda Mtume. Wamesema baadhi ya ulama, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam ittiba'uhu, mahaba yake nkumfuata yeye. Kwa nini? Sikia maneno, kila kitu amekisuka kwa Qur'an. Qala ta'ala 31 Ali Imran, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, na Mungu atawapenda. Sasa wanavyoona nasema msingi wa mapenzi ni kumfuata. Moja. Hasanul Basri rahimahullah sema zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah, wamedai watu kwamba kuwa wanampenda Allah. Fabtalahu Allahu bihadhihi alaya, Mungu akawafanyia mtihani kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wale walodai wampenda Mungu wakafanywa mtihani kwa aya hii. Haya tuangalie ni kweli. Lakini ulama wasema aktharu alibarati almutaqaddima, ibara zote zilizotangulia, isharatun ni mashirio, ila thamarati almahabbati duna haqiqatiha, kwenye matunda ya mapenzi bila ya uhakika wake. Lakini uhakika ni upi? Wa haqiqatul mahabbati, uhakika wa mapenzi, almailu ila ma yuwafiqu alinsan, ni kupinduka kwa kile anachokiafiki mwanadamu. Wa hadhihi almuwafaqatu, na kuwafiki huku, imma an takuna lilistildhali biidraki, imma huwa kwa kupacha ladha kwa kufahamu kwake au kwa kudiriki kwake ile ladha, kahubbi suwari aljamila, kama mtu kupenda picha mzuri mzuri. Wa imma an takuna lilistildhadhi aqli, na imma huwa kukupata ladha kiakili, kahubbi salihina, kana kuwapenda watu wema, wal ulamai, na kupenda wanavyuoni. Wa imma an takuna min jihati al-ihsani wal in'am, na ima iwe kwa upande wa kufanya ihsani na in'am, kuwapa watu neema, kuwasaidia watu. Lakini angalia ulama akisema waqad ijtama'at hadhihi al-asbab, hakika zimekusanyika sababu hizi, almujibatu lilmahabbati, zenye kuwajibisha mapenzi, kulliha, zote, fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, zote zimekusanyika kwenye haki ya mtume. Faqad ijtamaa fi sallallahu alaihi wasallam, hakika imekusanyika kwa mtume jamalu surati, jamala ya sura, mtume alikuwa mzuri, wa kamalu ikhlas, Na wa kamalul akhlaq, ukamilifu wa akhlaq. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa tamamul ihsani wal in'am, kutimia kwa ihsani wal in'am, alikuwa ni mtu wa ihsani kweli kweli. Ma lam yuhsal li basharin qablahu, ambacho hakipatikani kwa kiumbe mfano wake. Walan yakuna li basharin ba'dahu, wala hakipatikani kwa kamwe kwa kiumbe baada yake. Fastujiba sallallahu alayhi wasallam almahabbatu alhaqiqiyya, akawajibika mtume kuwa na mapenzi ya uhakika shar'an wa adatan wa jibilla, kisheria na kiada na kidesturi. Waislamu watukufu, wa sadaqa alqail, msemi mmoja akasema kweli. Asemaje? Tasil ilaha, wewe humwasi ilahi. Sisi kikwetu tafsiri ilahi mwenyewe Mungu. Wa muasi ilahi watazamu wa anta tazamu hubbahu, kisha achiwadai kumpenda kwake. Wewe wamwasi Mungu kisha wadai kupenda kwake. Mungu ndiye aliyekuambia usiwe mlevi, ni we nkomba. Mungu ndiye aliyekuambia wewe usichafune, hunshinda mbuzi wa udhuhia. Mungu ndiye aliyekwambia kwamba kwa usizini hulali kwa mke wako, wewe hurandaranda na warembo wa watu tu. Sio yaliyoko, ndio yaliyoko. Kisha wadai nampenda Mungu. Ampenda Mungu ndiye aliyekwambia afanya hayo. Hadha la umri fil qiyasi badi'. Kuna walosema la umri nkiapo, lakini kuna walokataa kwamba kwa si kiapo, kwa sababu hakikufungamana na harufu za kiapo, lakini cha maanisha kuakidisha jambo kwamba wadai kumpenda Mungu kisha unamuasi. Hadha la umri fi qiyasi badi', kiasi kwenye kipimo hiki ni jambo la uzushi kabisa. Lau kana hubbuka sadikan la ata'tahu, kana pendo lako lilikuwa la ukweli ungelimtii umpendaye. Kwa nini? Innal muhibba liman yuti'u liman yuhibbu muti'u, hakika mwenye kupenda kwa mpendaye huwa mtiifu. Uwe mwanamke umpendaye hujamuoa kwa kamwe, lakini wallahi huwa mtiifu kushinda kuwa mtiifu kwa mwanamke uliomuoa. Hii ndio tabu tulionao sisi midume nasi. Ijitu kama halijaoa atamuona lile na mwanamke wake akinyumba atakalo aidhalo takipacha takipacha takipacha. Lakini angalia shetani, siku afunga pondoa tu ule usiku tu, maneno pia itakuwa maneno ya makaracha, maneno ya kunyang'unyurana nini? Kwa sababu shetani ashakasirika, vamenigura vachu vangu. Ndipo ukaona kuna mijitu hukaa kinyumba tu, siku atakayejaliwa sasa naye ataka kuchupa halua msikitini, huwa unavana karibu 70. Salala hufunga ndoa unavana 70, ndio unafunga ndoa. Vana vote ni nje ya ndoa, we kufunga ndoa sasa ndio huanda mwanda, atakayekuya ndio mwanda ndoa. Tusifanyeni hivi. Basi huu si utamu wa imani, hufanywa na Waislamu, wafanywa na Waislamu, yate atakuya siku zake, kila mmoja atajijazia mwenyewe. Baadhi ya wanavyoni wakasema mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya mtume, i'tiqadu nusratihi, ni kuitakidi kumpa nusra, wadhabu an sunnati, na kuichechea sunna yake, walinqiyadu laha, na kuifuata, na kuwa na utisho kwa mwenye kuihalifu sunna yake. Wakasema wanavyoni baadhi yao, almahabbatu, mapenzi, dawamu dhikri lilmahbub, ni kudumu kumtaja kipenzi unayempenda. Wakasema wengine almahabbatu itharu lmahbub, mapenzi ni kunchanguliza unayempenda, yani ukaiata wewe ukanchanguliza umpendaye. Kitu nakitaka potelea mbali, shika wewe. Kuwa na ithari ile, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim ايش mafhum. Tayib, wengine wakasema almahabbatu ashauqu ila almahbub. Alqadhi Iyadh rahimahullah asema atanwape namudhaj min mahabbati almustafa sallallahu alaihi wasallam li sahabatihi. Hapa tawapa mifano miwili tu ama mitatu ili nsiwaweke sana, sawa? Hasikiliza hali ya usuli, hali ya usuli ya kumpenda rasuli. Rawa ashabu siyar, wamepokea watu wa sira. Sikiliza vizuri sana sasa, sikiliza vizuri zaidi kwa sababu twalifungiza sasa ili tupate kuchua changa. Sasa hii mifano Ashabu siyar warawa al-Baihaqi an Urwa, Baihaqi amepokea kutoka kwa Urwa. Kihifadhi sana hiki kisa. Qala, asema lamma akhraja al-mushrikuna fi Makkah, washirikina walipontoa Maka Zaid ibn Dathina, kuntoa Maka Zaid kijana cha Dathina, minal harami, kuntoa haram, liyaktuluhu bitan'imi, kwenda kumuua hii sehemu inayoitwa at-Tan'im. Zaid ibn Dathina katolewa na washirikina haram kwenda kupelekwa sehemu ya at-Tan'im, kwenda kunyongwa, kwenda kufanywaje? Sasa sikiliza hali ya usuli ya kumpenda Rasuli, atolewa kwenda kuuliwa. Tayib. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan kasema, na hapo alikuwa nunda katika manunda ya makafiri, sayyid huwa zaim min zuamai Quraish, wa huwa yaumaidhin mushrikun, na yeye wakati huo siku hiyo alikuwa ni mushrik. Qala li Zaidi, kasema Abu Sufyani kumwambia Zaid, na amepelekwa Tan'im kuuliwa, anshuduka Allah ya Zaid, atuhibbu anna Muhammad al'ana indana makanaka nadhribu unuqahu wa annaka fi ahlika. Je, wapenda Muhammad hivi sasa kwetu aweko pahala pako hivi? Yani Muhammad aweko pahala pako ili yeye ndiye tumemshika. Nadhribu unukahu, tumkachilie mbali shingo yake. Wa annaka fi ahlika, na wewe ndio ukakutane na jamaa zako. Hivi sasa wewe ndio ambao utanyongwa. Wapenda Zaid, Muhammad aje pahala pako hapa tunyonge yeye, wewe tukuruhusu uende kwa jamaa zako. Mumepata hii picture jamani? Sikilizeni hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Sikiliza jawabu kutoka kwa Zaid ibn Dathina. Asema wallahi na apa kwa Allah, wallahi na apa kwa Allah. Amezungukwa kwenye jukwaa la kunyongwa, tumweke Muhammad tunyonge tukwate ende zako. Asema wallahi na apa kwa Allah, ma uhibbu anna Muhammad alana, mimi sipendi Muhammad hivi sasa, fi makanihi, huko pahala pake alipo, alladhi huwa fihi, ambapo yeye uko hapo pahala, tusibuhu shaukatun tuudhihi, sipendi kamwe apatikane hata na mwiba wa kumuudhi yeye huko alipo. Sitaki mtume hata adungwe na mwiba wa kumuudhi. Wa anni jalisun fi ahli, eti mimi niwe nimekaa kwa familia yangu. Sikia jawabu hilo. Nyinyi mwataka kumleta Muhammad ni mumuue, eti mimi muniache nende kwa jamaa zake zangu. Alipo Muhammad sitaki adungwe na mwiba ikiwa mimi niko kwa jamaa zangu. Akasema wazi, kwa sababu imani ya mtu haina kuificha. Imani zetu ni imani za kuficha. Ukigongwa tu kidogo utakufuru. Ukija ukaambia mbona ulikuwa mwepesi kukufuru namna hii, akamwambia innamal a'malu binniyat, mimi nilikufuru nia yangu iko pale pale. Achitaka kuntaba Ammar bin Yasir. Ndo wewe ni Ammar bin Yasir? Kumwiga Ammar bin Yasir, taka mwanamume kama Ammar bin Yasir. Wewe hivi sasa ukishikiwa pistol sema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hata ushawiri utasema Mungu nani? Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Utuonyesezesha. Ukaambia mbona ulikuwa mwepesi hivi? Akamwambia man kafara billahi illa man ukriha qalbuhu mutma'innu bil iman. Ndio moyo wako hapo ulikuwa utumainie kwa imani. Ammar alikuwa mwingine atakaye, na pengine wale kushikia pistol, si pistol kama haina hata risasi, ni upepo tu. Basi hujaribu kwanza ukamwambia ha, sikufuru mimi, Mungu wangu ni mmoja. Jaribu kwanza. Sasa ukipata uyakini kwamba mimi hapa nisipokufuru ataniangusha huu, ulipata uhakika gani? Nikwambia kufuru, si kufuru. Kufuru kijana, si kufuru. Moja, kufuru. Mbili, kufuru. Tatu, kufuru. Chau.
Akakupiga mguu chini. Sasa hapo ajua hapa nsipokufuru tanibika akitwa. Lakini amekushikia pengine ni upepo tu, au pengine ndani amechia maji tu, na pengine akushtue kwa ule msukumo wa kasi wa maji. Shu! Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ziko kwa wapi imani? Imani ni hizo imani za kuchangaza, sio mchezo bwana. Ndipo ukaona kwamba kuwataka mtu achunge sana na masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wanaume walioilinda dini ikatufikia sisi leo. Sasa msikilize, sipendi Muhammad alipo aguswe na mwiba, mimi niwe nimeketi kwa jamaa zangu. Sikiza statement ya kafiri Abu Sufyan.
Sallu ala nabi.
Abu Sufyan asema, faqala Abu Sufyan, sikia maneno, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Sikia maneno hilo, ni kafiri. Mlete mtume tumchinje, wewe enda zako kwa jamaa zako kale watoto wako. Wewe wasema hata hivyo sitaki mtume alipo adungwe na mwiba, mimi niwe kwa jamaa zangu. Abu Sufyan akasema nkomesha imani hiyo. Ndio akasema ma raaitu ahadan minan nas, sijawahi kuona yoyote katika watu, yuhibbu ahadan, kumpenda yoyote, kahubi ashabi Muhammadin Muhammada, kama mapendi ya watu wa Muhammad kumpenda Muhammad. Hawa komesha. Hiyo ndio hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Mwambo undhur sirata Ibn Hisham, juzu ya pili, safha 172. Moja, kwa kuchunga wakati tumalizie riwaya ya Baihaqi na riwaya ya Ibn Ishaq, anna mrata min Bani Dinar, mwanamke mmoja katika kabila la Bani Dinar, qad kutila abuha, hakika aliuliwa babake. Sikia maneno. Wa akhuha, akauliwa na ndugu yake, babake akauliwa, ndugu yake akauliwa. Wa zawjuha, na mume wake akauliwa. Kubakie nini? Babake ameuliwa, ndugu yake kauliwa, kipenzi chake mke wake akauliwa. Shuhada yaumi Uhud, wakiwa mashahidi inshallah kwenye vita vya Uhud, maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Faqalat lamma ukhbirat bimautihi, kasema mwanamke wa shani alipoelezewa kifo cha mumewe na kifo cha ndugu yake na kifo cha mkewe, ya salam, na kifo cha mumewe na ndugu yake, babake, ndugu yake na mume wake, akasema ma fuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kafanywaje? Sikia jawabu tu. Hakutaka kujua kwanza la muhimu, mtume kafanywaje? Qalu, jamaa wakamjibu mwanamke wa shani, khairan huwa bihamdillah, mtume uko salama, twanshukuru Mungu, bihamdillah, kama tuhibbina, kama vile wewe unavyopenda, kama vile wewe unavyopenda. Ina maana na hawa jamaa walipata ushuhuda wa msingi wa mapenzi ya mwanamke huu kumpenda mtume. Mtume uko salama kama unavyopenda. Haikutosha, faqalat, akasema arunihi hatta andhura ilayhi, endeni mkanionyeshe paka nimuone mimi mwenyewe, ndio nihakikisha kwamba uko salama kweli. Falamma ra'athu, walipompeleka alipomuona, qalat, mwanamke wa shani akasema, kullu musibatin ba'daka jalal, amwambia mtume, msiba yoyote baada ya usalama wako, msiba huo ni mdogo sana. Yani msiba yoyote baada yako wewe umepata usalama, sasa msiba yoyote si lolote kwangu. Mume wangu, ndugu yangu, si lolote maadamu wewe uko salama. Hiyo ndio hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Asiratu Nabawiya li Ibn Hisham, volume ya pili, safa 99. Al-Imamu al-Baghawi, nasema mifano mingi lakini tutafupisha tu kwa Imamu al-Baghawi an Thauban maula Rasulillah. Huyu Thauban maula Rasulillah Kana shadida alhubbi li rasulillah, alikuwa pendo lake ni kali kwa mtume, ampenda mtume sana. Qalila sabri anhu, ni mchache wa subira. Ukileta mchezo kwa mtume, kwake ilikuwa subira nchache, atamalizana nawe mara moja. Basi siku moja huyu mtu sikiliza vizuri, faatahu dhata yaumin, akamjilia mtume siku moja. Huyu bwana alipomjilia mtume, wakad taghayyara launuhu, rangi yake imebadilika. Siwaweza kumjua mtu yule amebadilika bila kumwangalia mato yake, kumwona sampuli. Akamjilia mtume na rangi yake imebadilika. Mtume alipomuona tu, faqala lahu rasulullah, ma ghayyara launu, ma ghayyara launu, lipi lililobadilisha rangi yako? Ma ghayyara launak. Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma biya maradhun wala waj'un, sina maradhi wala sina maumivu yoyote. Bwana humwambia mtume, sina maradhi, sina maumivu yoyote. Ghaira anni, isipokuwa mimi, idha lam araka, nsipokuona tu siku moja, astawhishu wahshatan shadida, kikwacho huwa na kete na moyo huwa na utisho mkali sana, hata alqaka, mpaka mpambane nawe. Nikikuona basi roho yangu upoa, nsipokuona huwa na wasiwasi na utisho, sijui mtume amepatikana na nini, sijui mtume amedhulumika vipi, sijui mtume amekosewa adabu na nani. Sikiliza vizuri ndugu zanguni. Thumma, baada lengine lililobadilisha rangi yangu, la kwanza mmelipata jamani? La pili, thumma dhakartu al-akhirata, kisha naikumbuka akhira. Fa akhafu alla araka, pia naogopa nsije nkakata kukuona, tukenda akhira nsikuone. Wataka kujua rangi yangu imebadilika, la kwanza. Hilo la pili, sio tukenda akhira nsikuone. Kwa nini? Liannaka turfa'u ma'a nabiyina, kwa sababu wewe akhira utakuzwa cheo pamoja na manabii. Basi ukikuzwa cheo pamoja na manabii, mimi sitakuona. Wa inni, na hakika yangu mimi, in dakhaltul jannata, pia nitakapoingia peponi, fa ana fi manzilatin adna min manzilatika, mimi taweko katika daraja sio daraja yako. Wewe utaweko katika daraja za juu, mimi nitaweko daraja za chini, pia sitakuona. Umeona jamani, hali ya usuli ya kumpenda Rasul. Sasa kwa sababu hii ndio imelibadilisha rangi yake. Sikiliza, kwa shuka liwazo la kuliwaziwa waziri katika mawaziri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alochaguliwa na Mungu kuwa rafiki ya Mtume, hili wazo impoze roho yake kwa yale yanayonkera kwenye mambo ambayo ya kukera. Subhanallah. Waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafika. 69 Suratu Nisa. Ilipoteremka hiyo aya, akapoa kwamba yoyote mwenye kumtii, yoyote mwenye kumtii Allah na Rasul, faulaika ma'a alladhina an'ama Allah, yeye mtu wa watu hao watakuwa pamoja na wale ambao Mungu kawaneemesha wao kutokamana na manabii wa kweli, mashahidi na wazuri, na hao ndio marafiki wazuri. Waislamu watukufu, ulama una wanasema mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'atuhu, na kumtii Mtume, wa nusratuhu, na kumnusuru Mtume, wa difa'u anhu, na kumtetea Mtume, wattiba'u amrihi, na kufuata amri yake, wajtinabu nahi, kukomeka na makatazo yake, wa tanfidhu qawlihi, na kupitisha kauli yake, waliqtida'u bihi, na kumfuata yeye, fi fi'lihi, kwenye matendo, kitendo chake, wal-i'tisamu bisunnatihi, na kushikamana na sunna yake, watamassuku biha, na kushikamana nao. Aslun adhimun, ni msingi adhimu, min usuli dini alhanif, kutokamana na msingi ya dini hii tukufu nzuri. La yastaqimu imanu alabdi, hailingani imani ya mja illa bitahqiqihi, isipokuwa kwa kuihakikisha kwake, sidqan, kiukweli, wa adlan, na kiuadilifu, fi hayatihi, katika uhai wake, qaulan, kwa kauli, Wa amalan, na kwa vitendo, wa hadiyan, na kwa miongozo. Akhtim muhadharati, na uhatimisha muhadhara wangu kwa haya maneno insha Allahu taala, ndio kuhatimisha. Mumeipata picha halisi ya hali ya usuli ya kumpenda Rasuli? Mumeipata vizuri? Tukionjo, sitaki nende sana. Tukionjo. Waungwana hutuambia waache watu wa Denmark wankashifu, sisi tutansifu. Wao na wankashifu, sisi tutafanyaje? Hunenwaye kweli. Wao hata wankashifu, sisi tutansifu. Ndio usuli wa kumpenda Rasuli? Au asiyekuja kwenye hadhara ya maulidi kwa sababu ya kuogopa korona, basi huyo hampendi mtume. Huyambo. Sasa kuna ambao hawakuhudhuria msikiti kuswali faradhi za Mungu na sababu korona, tanenaye haituambie na hapa. Na alotuambia kwamba kuwa na hadhari na korona ndiye yeye Mungu na mtume wake. Sasa siji kwenye hadhara yenu, osema ikiwa huji kwa sababu ya korona, basi wewe humpendi mtume. Twampenda mtume na tumeswali majumbani jamaa, hatukuswali msikitini, na twampenda Mungu na mtume na mtume wake. Mambo tu wa kona kona za kisheria na fikihi ya Kiislamu ambao wewe hukuipitia, ndipo ukanena maneno kama haya. Hasa kuja maulidini kwa kuogopa korona, wampendi mtume. Jamani, tartibuni, kuna hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Twaib, kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana, bilwahi, kushikamana na wahi, ufunuo wa kutoka mbinguni. La bizakharifi shaytan, la bizakharifi at-tughyani alhadhayani, si kwa maneno na mambo ya sofikira. Sizungumze mambo ambayo hayana fikira, wala si kwa maneno yale ya kupwaya na kupayuka ambayo hayana msingi. Wansur kitab Allahi wassunana allati, kitetee kitabu cha Mungu na suna ambazo jaat anil mab'uthi bil furqani, zilizokujwa kutoka kwa aliyetumilizwa na hii furqani ambayo ni Qur'ani inatofautisha haki na batili. Wasda bima qala ar-rasul wala takhaf, pasua kwa alilolisema mtume wala usiogope. An qillati al-ansari, na uchache wa watetezi, wal a'wani, na wasaidizi. Fallahu nasiru dinihi wa kitabihi, Mungu ni mwenye kuinusuru dini yake na kitabu chake. Wallahu kafin abdahu bi amani, na Mungu ndiye mwenye kumtosheleza mja wake kwa utulivu na amani. La takhsha min kaidi aladui wa makrihim, usiogope vitimbi vya maadui, kaid na makri zao. Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtan, vita vao siku zote kwa urongo tu na uzushi, na ulimwengu wetu nkupigana kwa propaganda tuna uzushi mwingi. Fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum fa'asakiru shaitan, maaskari wao majeshi wao ni maaskari wa shetani. Fa idhahum hamalu alayka fala takun, iwapo watakushambulia wewe usiwe kwenye mashambulizi hayo. Faz'an lihamlatihim, ni mwenye kufadhaika na kubabaika kwa mashambulizi yao. Wala bijabani, wala usiwe muoga kwa mashambulizi yao. Walhaqu mansurun wa mumtahanun fala, haki siku zote ni yenye kupewa ushindi na haki siku zote ni yenye kupewa mitihani. Ndipo siku zote aloshikamana na mitihani haki, yani aloshikamana na haki mitihani yake ni mikubwa sana. Ukishikamana na haki, ukiwa mwazi ndugu yangu, angalia maisha yako yatakavyokuwa na uangalie vitimbi vya watu. Kitu kidogo tu kwa watu huwa ni kubwa, kupatikana na kidogo tu kitu kishindo kishindo kishindo. Mimi mwenyewe sisemi kwa, nasema kwa mimi naipenda haki, Nakisema hivi sasa naipenda haki, mpende nini sio kwa haki? Naipenda haki na ninapokosea. Lakini angalia kwenye kupenda kwetu haki, angalia balaa za watu. Kitu kidogo tu propaganda, ndivyo maaskari wa mashetani. Mimi mmeuliwa mwenyewe niko hai, lakini nimeuliwa watu wakazika kanena, mimi niko hai. Mimi mmefanywa mahututi watu mpaka wanena kwamba kwa watu wengine huzungumza na mimi, lakini wengine katika kusikiliza mazungumzo hawajui kwamba kwa mimi ninayezungumza sema, umesikia habari ya shekhe? Shekhe mahututi, hongoja kufa tu. Wasikia kwamba kwa sasa kifa ni si kila mtu atakufa kwa sababu yake. Si pale katika mimba nimesemaje, man lam yamut bisayfin mata bighairi, asokufa kwa upanga atakufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbab, sababu zimeenea na mauti mamoja. Kuna watakao kwenda kwa corona, kuna ambao hawendi kwa corona, kuna ambao wameenda kwa TB, kuna ambao wako hai kwa TB, kuna waloenda ambao walikuwa na uhakika ya kwamba wallahi si wa kwenda. Nitawapa mfano mmoja tu. Angalia Sheikh Hassan hafidhahullah, Sheikh Hassan Ahmed, katika mazungumzo yake, wallahi tuzungumze, mwanae mwombe, mimi siondoki, sitaki kwenda popote mpaka nimuone babangu ameanza zile ruti zake za mbali. Ruti zake za mbali zile ushirikiana, tukenda Arusha, tukenda wapi katika elimu yake. Nikimuona babangu sasa ameanza ruti hizo, basi mimi nitamakinika, naona babangu sasa amepata afya mzuri, lakini hivi sasa siondoki mpaka mwisho nini. Mafahamu? Sasa angalia, subhanallah, mwenye kusema hivyo na baba uko kitandani, baba nzima hai alosema baba ni mgonjwa, uko hai salama salimin. Mwana alosema uko kwa uko ntangani. Hasi mambo ya kuhukumiana tu, fulani matuti takufa, uwe taketi mpaka Juja Majuja, na wewe pia atashirikiana na Juja Majuja huringa ulimwengu nzima na Isa au na uchwa yule ule atakayeuliwa na Isa nani jamani? Masihi Dajjali au si? Tashirikana na Isa munchie mbioni, manake huyo yambo. Jamani, chusinene na shanene jamani. Alaysa kadhalik? Angalia Hassan Ahmad yule maskini, kisha yeye ndiye ameshiriki mazishi ya mwanawe. Alaysa kadhalik? Fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Alaysa kadhalik? Ni wazima wangapi hufa bila ugonjwa? Mwagonjwa wangapi humaliza miaka? Kufa nkutimiwa. Wala si lazima ukiwa mgonjwa wewe ni lazima ufe. Wamekuwa wagonjwa wachu chungu mzima na hawakufa. Lakini kufa ni wakati ukifika. Alikufa, nitakufa, watakufa, ishike hivyo. Wamekufa, wafa, watakufa. Huwezi kutoka kwenye hilo. Wamekufa kaan lam yukhlaqu wa lam yakun. Wafa ni hivi, leo hawa huondoka, wengine wazaliwa, na tutakufa sote. Kwa hivyo tukaeni kiimani kabisa. Kisha sema walhaqu mansurun wa mumtahanun fala, haki ni yenye kunusuriwa na haki ni yenye kufanywa mitihani. Utapata mtihani kwenye haki, thubutu. Na mitihani ya haki wakati mwingine utaipata mitihani kutoka kwa walo wako. Huu ndio ukweli. Walo wako ndio watakao kukondesha kwa haki. Na wasemaje ukipingwa na wako jamani? Huzikani na mtu kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya siasa. Ni haki Waislamu kwenda kinamna hivyo? Si haki. Alaysa kadhalik? Lidhalika wewe shika tu ya kwamba kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja kwa siku yake. Kullu nafsin, kullu man alaiha, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Hii ndio hali ya usuli ya kumpenda Rasuli. Kwa hivyo tushikeni misingi hiyo ya kumpenda mtume wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa jazakumullahu khairan ala khairi al-isgha'i wal istima'. Shukran jazilan.